Asalamu alaikum Tanzania, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Sisi mambo yako barabara kabisa. Sauti yangu leo ikiwa si nzuri kidogo kutokana na hali ya hewa, mazingira yakiwa si rafiki baada ya kutoka Kongo, lakini tunaendelea kuwapa burudani ya soka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv. Ikiwa baada ya siku moja toka dirisha la dogo la usajili lifunguliwe, dirisha hilo ambalo limefunguliwa tarehe 15 litadumu mpaka pia tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Tuna mengi ya kukwambia kuhusu tetesi za usajili, nani anakwenda timu ipi, nani anamaliza mkataba ama kuvunja mkataba. Niko na mwenzangu mtaalamu wa soka Mwarami, yeye atakwenda kutuambia klabu ya Yanga nani na nani anaaga katika timu hiyo. Karibu ndugu yangu.
Naam, barabara kabisa kama alivyosema ndugu yangu hapa katika baraza la michezo. Tukianza kwa upande wa Yanga Da Africans, wachezaji ambao wametoa mkono wa kwaheri ama kuvunja mkataba, tunaanza na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ameshavunja mkataba katika klabu ya Yanga na wana Yanga tayari wameshampa mkono wa kwaheri, bado tu kutangazwa. Na mchezaji mwingine wa pili ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki naye tayari ameshapewa mkono wa kwaheri na viongozi wa Yanga. Na mchezaji wa tatu hapa ni Djigui Diarra. Diarra naye ameshapewa mkono wa kwaheri na viongozi wa Yanga na kocha pia, na kilichobaki ni kutangazwa tu live, na sisi habari tumezipata leo asubuhi. Kwa hiyo tunawafikishia wanamichezo wetu wote kama kawaida, kama inavyoada.
Ukiangalia Djigui Diarra katika msimu huu amekuwa ana ile consistency nzuri kama tulivyomzoea na kama tuseme key player katika klabu ya Yanga. Diarra huyu ambaye tunamuona sisi si Diarra ambaye tulimzoea miaka miwili mitatu nyuma. Nini hasa Diarra kinamsibu mpaka kupoteza ubora wake na kuvunja mkataba moja kwa moja na klabu ya Yanga?
Ni kweli Diarra alikuwa na performance nzuri, ila kwa mechi za hivi karibuni, mechi mbili tatu, amekuwa na performance mbaya, na naweza nikasema performance mbaya ni wachezaji wengi wa Yanga, ila vile vile kwa tetesi zinazoendelea katika mitandao ya kijamii ni kwamba Diarra amepata timu Uarabuni, Waarabu wameshafika bei. Kwa hiyo nadhani yeye ni hana budi kuvunja mkataba katika klabu ya Yanga.
Kama ataondoka Diarra, unahisi Abu Twalibu Misheri au Kahomi wanaweza wakawa watu sahihi katika klabu ya Yanga ambayo ina michuano mikubwa ya kimataifa, namaanisha klabu bingwa barani Afrika. Diarra amekuwa na mchango mkubwa japo hivi karibuni akiwa hana matokeo mazuri.
Kwa magolikipa wanaobaki naweza nikasema mtu kama Mshery. Mshery ni golikipa mzuri, ila changamoto ambayo yuko nayo naweza nikasema ni uzoefu. Najua michuano ya kimataifa ni michuano mikubwa, ni michuano na pressure kweli kweli. Kwa hiyo golikipa kama Abdultwalib Mshery unapomweka kwenye michuano kama ile ni changamoto. Pia na huyo golikipa mwingine naye pia hivyo hivyo, naweza nikasema uzoefu, kwa sababu amekaa benchi muda mrefu. Kwa hiyo unapoenda kumwanzisha kwenye mechi za kimataifa kiukweli unampa changamoto kubwa. Labda tu tuone viongozi wa Yanga ama benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla wamechukua jukumu gani baada ya Diarra kuomba kuondoka.
Okay, tukiachana na Diarra, nafikiri Yanga watajaribu kufanya mbadala na kumleta mchezaji ambaye wanamuona ni sahihi kweli kweli. Katika duru la safu ya ushambuliaji ama dimba la kati, hapa nazungumzia midfielder Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Alikuwa akionekana ni mchezaji mwenye mchango mkubwa kweli kweli, na ndiye mchezaji ambaye alikuwa anapewa pesa nyingi. Nini hasa kinachofanya Yanga wamalizane naye mapema? Stephane Aziz Ki alikuwa akitakiwa na timu ya Kaizer Chiefs, lakini waliweza kupunguza pressure na kumwongezea mkataba na kubaki nchini Tanzania. Vipi mambo yanakwenda ndivyo sivyo kwa mchezaji hatari?
Mchezaji kama Aziz Ki sio mchezaji mbaya, kama nilivyosema mwanzo, ni upepo mbaya ambao ulipita katika klabu ya Yanga na katika wachezaji ambao walikuwa wanapewa shutuma ambazo kwamba ni mchezaji ambaye performance yake ilishuka, na kweli performance yake ilishuka kwa sababu Aziz Ki wa msimu ulioisha sio Aziz Ki wa msimu huu ambao umeanza hivi karibuni. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba labda yale maneno performance yake ni kweli kila anapoingia uwanjani mchezo anaocheza ni tofauti kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema performance pia imechangia kuona yeye upepo na Yanga umeshaisha. Ina maana kwamba mchezaji kama mchezaji hawezi kung'ang'ania kwenye timu moja. Unajua tunacheza kwa misimu, mfano tukipiga mfano kama Clatous Chota Chama alikuwa Simba, alikuwa na misimu mizuri sana hapo nyuma, lakini baada ya kuona upepo umekataa basi akaenda Yanga. Kwa hiyo hata Stephane Aziz Ki nadhani kuwa ameona sasa yeye kama yeye upepo wake wa kubaki Yanga umeisha, kwa sababu kila anapocheza timu inakuwa haifanyi vizuri. Wana Yanga walikuwa wanatamani kuona Aziz Ki yule wa mwanzo ambaye ana scroll, anacheza mpira pasi nzuri, anapiga faulo za magoli, lakini sasa hivi pasi zile zimekuwa hazipo, kwa sababu na wana Yanga wengi walikuwa wanamshutumu kwamba sasa hivi Aziz Ki amekuwa ni mtu wa wanawake. Kwa hiyo wanawake wanaweza kusema kwamba wamemshusha kiwango Aziz Ki.
Okay, lakini Aziz Ki bado umri wake unaruhusu kucheza soka. Kwa nini penginepo basi mwalimu asingeendelea kumpa kipindi cha pili, angeendelea kumpa kipindi cha kwanza kucheza, penginepo basi pia wataalamu wa ushauri wangeendelea kumshauri. Inawezekana angeweza kufanya recovery, lakini sio kumwacha mchezaji hali na mchezaji bora kama Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa akiamua mara kwa mara matokeo.
Kwanza kabisa tunaanza kwenye ligi yetu. Unajua ligi yetu ina mashabiki ambao hawapendi kuona timu kama Simba na Yanga inapoteza mechi mbili tatu mfululizo. Kwa hiyo unapomweka mchezaji kama Aziz Ki na mechi zinavyoendelea kupoteza, ina maana yeye mwenyewe anazidi kuwa na pressure. Sio kwamba labda kiwango chake kitakuwa kitafiti. Ina maana kwamba anapokuwa mechi zinakuwa anacheza tofauti na mechi za nyuma, kwa hiyo yeye mwenyewe hata kiwango chake kinazidi kushuka. Kwa hiyo kwa kusema kwamba kocha labda ampe nafasi, kama nafasi ameshapewa Aziz Ki nyingi. Kwa hiyo kwa hapa palipofikia, mimi na imani kuwa hata kocha mwenyewe ameona anafaa kuondoka.
Okay, kwa kumalizia, mchezaji wa mwisho ambaye anahusishwa na tetesi za kupewa mkono wa kwaheri ama asante ni Clatous Chota Chama, mali ya Zambia. Nungunungu mdaka mishare naye ataondoka akifuatiwa na Aziz Ki. Mwisho kabisa Clatous Chota Chama. Unazungumziaje midfielder hiyo bora kabisa ambayo imefanya makubwa katika klabu ya Simba, pia hivi sasa akimalizia katika klabu ya Yanga anapewa mkono wa kwaheri?
Kipindi Clatous Chota Chama anasajiliwa katika klabu ya Yanga, wana Yanga walikuwa na furaha kubwa sana na walikuwa na matumaini kuwa Clatous Chota Chama atakuja kuwa msaada mkubwa katika timu, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Unajua bwana, mpira siku zote unakuwa na upepo. Naweza nikasema unaweza ukawa kwenye timu ambayo ulikuwa unachezea hapo nyuma ukawa unacheza vizuri, lakini ukaja kwenye timu nyingine kutokana na mfumo wa kocha na vile vile Clatous Chota Chama amecheza misimu mingi sana pale.
Okay, mimi niseme shukran, tuna mengi ya kujadili. Wewe mtazamaji wa Mangalatv, dondosha comment yako chini hapo, tuambie unatupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani. Sisi tutaruka na comment yako katika video zinazotufuata. Asante.